Mtazamaji, karibu katika NTV Adhuhuri. Jina langu ni Nuru Abdulaziz. Tukianza taarifa zetu, Rais William Ruto yuko nchini Somalia kwa mkutano wa wakuu wa eneo la Upembe wa Afrika kuhusu usalama. Mkutano huo wa masuala ya kudumisha amani kwenye eneo hilo kupitia juhudi za kijeshi unahudhuriwa pia na viongozi kutoka Uhabeshi, Djibouti na mwenyeji wao Somalia. Mkutano huo aidha unafanyika wakati ambapo ujumbe wa EAC umekuwa nchini humo kwa wiki mbili kufanya tathmini ya uwezo wa Somalia kujiunga na EAC. Swala la tishio la ugaidi limejadiliwa katika ombi la Somalia, huku mkutano wa Jumatano hii ukitarajiwa kuangazia suala hilo kwa kina, ikizingatiwa kwamba kundi la Al-Shabaab limeendelea kutekeleza mashambulizi ndani na nje ya Somalia mara kwa mara katika mwezi wa kwanza wa 2023. Kabla ya mkutano, barabara kuu zinazoelekea karibu na Villa Somalia zilifungwa kutokana na vilipuzi kurushwa na wanaokisiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab.
Yataangazia zaidi hali ya usalama nchini Somalia, operesheni ambazo zinafanywa na majeshi ya Somalia pamoja na wananchi, ikiwa lengo la kupata amani ya kudumu katika eneo hili la pembe ya Afrika, na pia kuhakikisha kwamba hali ya usalama inayoendelea nchini Somalia si hali ambayo inaishia Somalia peke yake, bali ni hali ambayo inahusisha pia nchi jirani, na pia kuhakikisha kwamba Somalia inapata amani ya kudumu. Na baada ya hali hiyo kumalizika, nchi hizi zitakuwa na nafasi sasa ya kuangazia mambo ya maendeleo, mambo ya ushirikiano wa kiuchumi na mambo ya ushirikiano wa kisiasa.
Na tukiachana na hayo, baraza la magavana pamoja na